Hii ni Habari Kwanza.
Tunatambua kwamba Harmonize sasa hivi yupo nchini Rwanda, and of course tokea siku ya juzi mshikaji wetu yupo nchini Rwanda kwa ajili ya mishe zake za kimuziki ambazo ameenda kuzifanya huko nchini Rwanda. And of course right now ukiweza kupita kwenye peji yake ya Instagram sasa hivi Harmonize, sasa Insta story, utaweza kukutana na video ambazo ameweza kuposti zikimuonyesha yupo studio, and of course yupo kwenye studio session na vitu kama hivyo, na ameweza kukutana na timu kubwa kabisa ambayo inaweza kumpa big up kubwa sana kipindi yupo kule Rwanda. And of course siku hizi mbili Harmonize ameweza kushare vitu vingi sana akiwa huko nchini Rwanda. Of course ameweza kushare majibu yake ya positive, ameweza kujipima HIV na vitu kama hivyo, lakini pia aliweza kusema kwamba anatamani kuoa mwanamke wa nchini Rwanda. And of course aliweza kusifia sana na kusema kwamba nchi ya Rwanda imeweza kuwa nzuri kutokana na warembo ambao wapo hapo nchini Rwanda, wanaweza kuipendezesha nchi hiyo. And of course aliweza kusema kwamba anahitaji kuoa mwanamke ambaye yupo huko Rwanda. Sasa siku ya leo mshikaji wetu Harmonize ameweza kutujuza tena kupitia Insta story yake na kusema kwamba anahitaji uraia wa Rwanda. And of course watu wengi sana wameweza kucomment na kuweka maneno kuhusiana na issue hapa Harmonize ambayo ameweza kuiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anahitaji uraia wa Rwanda. And of course hili swala limeweza kuwaacha watu wengi midomo wazi, kwa sababu tunatambua kwamba Harmonize ni raia wa Tanzania and of course anawakilisha kabisa muziki wa Tanzania kuupeleka mbele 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 zaidi. Sasa kutaka uraia wa Rwanda, watu wengi wameweza kuweka maneno na kudoubt kwamba Harmonize ana maana gani kumaanisha kitu kama hiki, kwa sababu watu wengi sana huwa wako proud kwenye nchi zao. Sasa Harmonize sasa hivi amesema kwamba autaka uraia wa Rwanda, yani uraia wa Rwanda amesema kwamba yeye anauhitaji sasa hivi. And of course kupitia Insta story yake ameandika kwamba I need my Rwanda national. Of course akiweza kuweka emoji kama ya kuomba hivi, yani inaonyesha kwamba kama anaomba hivi. So ikitokea nchi ya Rwanda ikaweza kukubali kumpa uraia Harmonize, kwa hiyo atakuwa ana uraia wa nchi mbili au atakuwa ni raia wa Rwanda peke yake. Hii haijaweza kukaa sawa. And of course Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutujuza hivyo. Unaweza ukaweka comment yako pia, unalichukuliaje swala hili la Harmonize kuweza kuomba uraia wa Rwanda, kwa sababu kitu hiki hapa kimeweza kuwashangaza watu wengi kabisa, kwa sababu tunatambua kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wanaipenda sana nchi yao ya Tanzania. Au ulikuwa ni utani tu ambao Harmonize alikuwa anaweka kwa washikaji wa Rwanda, kwa sababu watu wengi wameweza kujiuliza swala hili ambalo analifanya Harmonize limekaa kaa vipi. Mimi naitwa Abu Panther, hizi ni headlines za Habari Kwanza, and of course unaweza ukasubscribe na ukaturn on alama notification, na endelea kusalia hapa Habari Kwanza kwa ajili ya habari nyingi zaidi na za wakati. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao.
Hii ni Habari Kwanza.